Madiwani katika halmashauri mbili za wilaya na mji wa Geita wamejikuta katika tafrani baada ya kutawanywa na jeshi la polisi kufuatia uamuzi wao wa kuandamana katika maeneo mbalimbali ya mgodi wa GGM wakishinikiza walipwe deni lao la dola milioni 12. Fatuma Nyangasa anaarifu zaidi.
Kufuatia maandamano hayo, jeshi la polisi Geita linawashikilia makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita Hadija Saidi, diwani wa kata ya Bung'wangoko Martin Kwirasa pamoja na mwananchi mmoja.
Mpaka sasa hivi nao watu wawili na mtu mmoja ambaye namshikilia wa kawaida aliyokutwa kwenye maeneo ya vurugu.
Wakizungumza katika kikao cha dharura, madiwani wa halmashauri hiyo kupitia kwa wenyeviti wao wamemtaka kamanda wa polisi la mkoa wa Geita kukiomba radhi Chama cha Mapinduzi, huku wakidai kuwa hawatabadili msimamo wao hadi naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani atakapolipatia suluhu suala hilo la madai yao.
Alafu akaanza kutukana. Nyie mnaposema CCM, madiwani wa CCM, CCM kitu gani? Acheni mambo ya kinafiki. Nalizungumza hili nikiwa kama kiongozi, na umri wangu ni umri sasa unaenda kuwa umri wa kati ambao siwezi nikasingizia kiongozi mkubwa kama yule. Naomba nimshauri tu RPC akiombe radhi Chama cha Mapinduzi.
Baraza msimamo wake liko pale pale. Sisi tunadai kwa amani, tunadai kwa amani mali yetu. Kama waziri anakuja Jumatatu, Jumanne, waheshimiwa madiwani wataendelea kuwa katika maeneo ya geti, na tunaomba tupewe ulinzi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita Mhoja Mapande na mbunge wa Geita Vijijini Joseph Msukuma nao wanaozungumzia mzozo huo.
Hiki kikao kilikuwa halali. Tulifanya jana tukatoa maamuzi kama baraza la madiwani inclusive DC ukiwemo. Mkuu wa mkoa tumempelekea taarifa. Kabla ya kikao tumekaa na mkuu wa mkoa, tumetoka tumekaa na madiwani. Baada ya hapo DC amekaa na kamati ya ulinzi na usalama jioni, mimi nimeona mmetoka pale karibia saa 1. Halafu asubuhi tunaenda kupigwa. Sasa kama tunakamatwa inclusive mkurugenzi, wote tulio saini kikao cha jana, wote ni watuhumiwa.
Kamanda wa jeshi la polisi Mponjoli Mwabulambo ameonyesha msimamo wake wa kusimamia sheria na kubainisha kuwa kamwe hataomba radhi juu ya jambo hilo.
Siwezi kuomba radhi tena, nataka niwahakikishie, naomba radhi kwa lipi? Nani aliyokizalisha chama? Wao waliopanga magari, tena magari ya serikali ya umma, badala ya kwenda kufanya kazi za umma wakayatandika magari yako barabarani kama vizuizi. Je, nani kati ya mimi aliyozalisha chama? Na naomba hii point muiandike na iende jinsi ilivyo.
Mkuu wa mkoa Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga pia analizungumzia sakata hilo.
Sitaruhusu unlawful assembly, kweli kabisa, kwa sababu nchi hii inaendeshwa kwa sheria.
Ndio maana tukasema inapotokea contention ya namna hiyo, pande mbili huwa zinaenda mahakamani ili mahakama isimame katikati iseme wewe hauko sahihi, wewe uko sahihi. Kwa sisi tunasema kwa nia njema kabisa, kama tutashindwa kuzungumza, tuende mahakamani. Mahakama nayo ni sehemu tu ya mihimili ya dola hii hii.
Halmashauri hizo zinaidai GGM dola milioni 12 ikiwa ni malimbikizo ya deni la muda mrefu. Hatma ya madai hayo inatarajiwa kujadiliwa Jumatatu ijayo katika kikao maalum kitakachomshirikisha naibu waziri wa nishati na madini na kamishna wa madini.